Saa ipo ambapo wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Welcome to this blessed message that will transform your life.
Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
But before we dive in, I want you to be part of this ministry by liking the video, sharing it with others, subscribing it, so you never miss a word from God.
If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Be connected to collect.
If I don't
God bless you.
Anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli.
Jesus can pray. If Peter can pray, if Babalola can pray, who am I pray?
So Mungu yuko katika biashara ya kututafuta, na sisi tuko katika biashara ya kumtafuta.
If Pastor Chris can pray,
Lakini lazima tuelewe, maana Mungu ameshaelewa ni nani ambaye anataka.
if GUC can pray, who am I not to pray?
Anataka aliye katika roho na aliyesimamia ukweli.
Oyedepo can pray.
Hatamani mtu yoyote yule.
Can pray. If our father
Ina maana ya kwamba anataka yule ambaye ndani ya maisha yake yupo roho anamuongoza.
I not I will pray, I will pray, I will pray, oh,
Ndani ya maisha yake kuna neno linamtawala.
Satan will make mess of me. You need to know that every man that is made, he has built on a ritual, and that ritual is called the
Hallelujah. Ili afanye nini? Number 1, Ezekiel chapter number 22 verse number 23. Ezekiel 22 verse number 30, samahani. Ezekiel 2 22 30. Mungu anatafuta mtu. Is looking for people. Is looking for somebody. Hallelujah. Anasema hivi, nami ninatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona. Si kwamba hatupo, tupo. Lakini kwa nini Mungu hatuoni? Ndio uelewa kwamba Mungu haoni kila mtu. Hata anapotutafuta haoni kila mtu. Kuna watu specific anawatazama. So ukisema mimi niko kanisani, mimi nimeokoka, mimi nimebatizwa, mimi naitwa jina, niko na jina la Biblia, mimi ni mhuduma, mimi ni kiongozi, mimi ni mtendakazi, mimi ni mhubiri. Mungu atafuti hao watu. Anatafuta mtu. Anaweza kuwa hata si mhuduma, anaweza kuwa hata si mhubiri, anaweza kuwa si chochote, lakini kuna qualities anaziangalia kwake ili aweze kusimama mahali ambapo palipobomoka. Haleluya. So kuna mtu anatafutwa ili Bwana aweze kumtumia. Tukinaposoma Second Chronicles chapter number 16 verse number 9. Second Chronicles chapter 16 verse number 9. Inasema, kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote, ili yajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hao umetenda upumbavu, kwani tangu sasa hujakuwa na vita. Macho ya Bwana yanafanya nini? Ukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe kwa mwenye nguvu aliye kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kwake. Anatazama tazama, he's seeking somebody, he's looking for somebody. So Mungu yuko katika biashara ya kumtafuta mtu ili aweze kujionyesha ndani yake. Na sisi tuko katika biashara ya kutafuta uso wa Bwana ili aweze kubadilisha maisha yetu. Lakini elewa, hautapatikana kwa sababu umeomba. Nataka tuelewe, hautapatikana kwa sababu ulikuja ibada. Hautapatikana kwa sababu wewe ni mtendakazi. Hautapatikana kwa sababu una jina la ubatizo na kadi ya ubatizo na ulibatizwa kwa maji mingi.
Hautapatikana kwa sababu ulinunua Biblia juzi na umekuja nayo leo mpya. Sijui kama tunaelewana. Kuna kanuni za sisi kupatikana kwa Mungu. Na ndio maana ni vizuri sana tusiangalie vitu vingine ambavyo, maana every believers, every member ambaye anatamani kumuona Mungu, kila mtu tuko na desire zetu mwaka huu. Si ni kweli? You have your own vision, I have my own vision. You have your dreams, I have my dreams. Na my desire ama my wish ni Mungu atende. Na ndio maana labda unaomba unasema Mungu tenda, Mungu niinue, Mungu nipatie kile kitu, Mungu badilisha maisha yangu. Si ombi baya, lakini je, are you praying according to the will of God? Kwa sababu Mungu anatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Maana walio katika roho na kweli wako katika will ya Mungu. Walio katika roho na kweli wako katika mpangilio wa Bwana. So naweza nikaomba, naweza nikadesire, na naweza nikawish, na naweza nikalitia jina la Bwana, naweza nikamtafuta Mungu. Haijalishi ni siku ngapi nimeomba ama nimefunga ama nimetafuta uso wa Bwana, ndiyo maisha yangu yatapata kile ambacho tunataka. Kuna qualities ambazo Mungu anatafuta. Kuna vitu ambavyo anatafuta ili aweze kutupata. Hata wewe ukienda sokoni haununuagi kila kitu. Si useme amina? Na haununuagi kwa kila mtu. Hata kama tuko hapa watu watano tumepanga foleni tunauza tomato, hautanunua kila tomato na hautanunua kwa kila mtu. Ukiinama kuchambua pale, wewe unachagua chagua. Kuna mwingine anachagua akifinya, mwingine anataka ngumu, mwingine anataka nyepesi zilizolainika. Inategemea ni nini unaenda kutengeneza. Kuna wale wanaenda kutengeneza kachumbari, kuna wale wanaenda kutengeneza salad, kuna wale wanaenda kukaranga, kuna wale wanataka kwenda kuziweka kwa friji. Sasa hao ni watu tofauti, wanachagua kile ambacho kitafaa moyoni mwake, na mwenye kuuza hata mlazimisha kuchukua, kwa sababu kilichonileta sokoni najua ni nini. Mambo ya Mungu si kama vile unaendaga marikiti. Marikiti ukishashuka pale Old Town, kuna watu unakutana na wao wakikwambia nauza nini, wanaanza kukuelezea kile wanauzaga. Sijui kama hujawahi fika, kama umefika si nikufikishe tu kwa imani uelewe. Si tunafanyaga hivyo? Ukifika pale marikiti unakutana na vya mtu vinakujaga vinaanza kukwambia oh, sijui nini, njoo tunauza bag, na hajui umeenda kununua nini, lakini anataka kuhijack kile kitu ambacho haujaenda kununua. So upande wa Mungu hatuwezi kumhijack ati akuchague ama akutendee kwa sababu umeomba. Na ndio maana huwa haununui kwa sababu yule alikulaki kwenda kukuonyesha kile anauza. Unaenda kununua kile ambacho kilikupeleka, na unachagua kile unachotaka. Na hivyo ndivyo Bwana pia anachagua yule ametaka, si kwa sababu tumeomba, si kwa sababu tumekuja kanisani, si kwa sababu tuko na position. Kuna wale Mungu anaangalia, na ndio maana ni vizuri tuombe Bwana akusaidie uingie katika ile qualification ambayo Mungu anaitaka, uingie katika kile kiwango ambacho Bwana anakitafuta. Tusiende tu kwa sababu ya mahitaji, kwa sababu watu wengi tunangojea wakati wa impartation, Bwana atanitendea. Si yule Mungu unayetania ama unayemtazama, ni yule Mungu ambaye amekuja kuchagua walio wake. Sio kila mtu. Vile unavyoenda unachaguaga nguo kwa soko ama kwa duka ama tomato kwa ninio, hivyo ndio Mungu anafanyaga katika nyumba yake. Kuna yule ana kama hataki vitu vya kubonyea bonyea. Kuna watu wakifinywa na Mungu anabonyaga ovyo ovyo. Sasa huyu anasema huyu hafai katika kazi yangu, hafai kwa ule mchuzi ambaye natamani, hafai katika ile nafasi. Sasa kama una kubonyea bonyea, rudi tena katika makutano.
Ili utengenezwe kwa mkono wa mfinyanzi, usibonyebonye tena. Na hii ndio maana unastahili kuomba kitu kinaitwaga mabadiliko, transformation. Kama kuna hitaji ambalo Bwana anastahili kuliangalia kwa maisha yako, ni hitaji la kubadilika. Hilo ndo hitaji tunastahili kuliombea kwa maisha yetu. Father, change me so that you can use me. Change. Transformation ndio ile Mungu anataka. Si kwamba ameshindwa kutenda kile anataka, si kwamba ameshindwa kujibu kile anataka, lakini Mungu anangojea. Anangojea. Sasa nasema nini? Afadhali hata hizi siku zote 22 ama 21 uombe kuhusu mabadiliko. Kwa sababu the moment Mungu ameona transformation kwako, ameona mabadiliko kwako, kuna vitu ataanza kufanya mwenyewe pasipo hata kuulizwa, pasipo hata kumuitisha kitu. Kuna mambo tu ataanza kuyafanya. Kuna vitu tu utaanza kuviona kwa maisha yako. Kuna milango itaanza kufunguka kwako, kwa sababu sisi ni wanadamu. Kuna vile tumeamua, kuna vile tumepanga, kuna vile tunatazama, na sivyo Mungu anavyotazama. Maana anasema njia zangu si njia zenu, na mawazo yangu si mawazo yenu. Sasa wewe uliamka ukaanza kuomba, ukasema maombi haya 21 days nitaomba ili Mungu azalishe kile ambacho anatamani. Na hata Mungu hayuko hapo. Labda kitu anataka kizaliwe kwako ni transformation, kwa sababu anasema natafuta mtu aliye na moyo gani? Waliokamilika moyo kuelekea kwake. Yaani wako transformed. Everything tunapofanya ama chochote tunachokitenda, we do because of the kingdom of God. We do because of God. Hatuangalii kwa faida yetu, tunaangalia kwa faida ya Mungu. Na hiyo ndo inasababisha Mungu anashindwa kututendea, kwa sababu tuko na roho inaitwa selfishness. Hata kama ni maombi tunaomba kwa sababu ya faida yetu. Hata kama ni mahitaji tunatafuta kwa sababu ya faida yetu. Sasa Mungu hataki wewe ufanye kwa faida yako, anataka ufanye kwa faida yake. Na ndio maana anatuhimiza kwamba tafuteni kwanza. Haijasema tafuteni kwanza mahitaji yenu. Anasema tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hizo vingine nitawapatia, nitawazidishia. Lakini tunapoenda mbele za Mungu pasipo na roho ya kubadilishwa, na ndio maana hata maombi tutaomba kwa ajili ya vitu vyetu, kwa ajili ya tamanio letu. Maana mtu aliyebadilishwa huwa anaomba kwa sababu ya benefit ya kingdom ya Mungu. Hata akiomba anointing, Mungu niinue, unasikia niinue Mungu ili ufalme wako upate utukufu. Nibariki Mungu ili ufalme wako upate utukufu. Lakini utakuta kuna mtu anaomba Mungu nipatie pesa nijenge ndo wajue kwamba naweza nikajenga. Hayo ni maombi ya mtu ambaye hajabadilika. Mungu nipatie anointing ili wajue kwamba hata Mungu anaweza akanitumia. Mtu ambaye hajabadilika akipewa vitu vya Mungu anaenda mbali na Mungu. Aliyebadilika akipewa vitu vya Mungu anakuja karibu na Mungu. Na ndio maana sio wote Yesu aliwaponya. Kuna watu walitembea kwa Yesu na hawakuponywa. Maana anasema aliponya waliotaka kuponywa. Na kuna wengine hata walipoponywa hawakuweza kuonekana tena. Na kuna wale waliponywa wakaweza kuonekana. Hata yule kiwete aliyekuwa mlangoni, maandiko yanasema alipoponywa hakuenda nyumbani, aliingia kanisani. Na Petro alipompata ndani ya kanisa akamwambia, angalia usitende dhambi tena.